Kwako Kelvin Lyamuya, ni kweli ndoto za kwenda kushiriki World Cup zimeanza kufifia?
Ndivyo ambavyo inavyoonekana na ndio uhalisia ulivyo. Matokeo ya ushindi katika mechi dhidi ya Congo Brazzaville yangeweza kutuweka kwenye nafasi nzuri zaidi, lakini kutoa sare dhidi ya kikosi hiko tena katika mechi ambayo ni ya ugenini, ambayo kwa 100% unatakiwa uwe makini sana kwenye kujilinda, lakini wakati huo huo Congo Brazzaville nao wakiwa nyumbani walikuwa wanahitaji kupata matokeo bora. Hilo pia nalo tusisahau. Kwa hiyo tusijiangalie sana katika upande wetu, hata na wapinzani wetu nao walikuwa katika wakati gani na walikuwa wanahitaji nini. Wamepata alama moja, sidhani kama inawatosha kwa kiasi kikubwa, lakini kwetu sisi imekuwa ni hasara ya kiasi kikubwa mno, kwa sababu tumetoka hapa tumeenda paka ugenini na hatujarudi na kile ambacho tunatakiwa turudi nacho ambacho ni pointi 3. Kwa hiyo moja kwa moja matumaini yameshafifia na hayapo tena, lakini wakati tunaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea katika hizi hatua ya kufuzu, pia tujiulize tulikuwa tayari kwenda kushiriki kweli katika hizo finals za World Cup? Kutazama kikosi chetu na ambapo tumekuwa tukiacheki mashindano ya CHAN ambayo yamemalizika hapo, kila mtu amezungumza la kwake. Sisi tumezungumza ya kwetu, wengine wamezungumza ya kwao, wadau wa mpira wanazungumza yao kuhusu timu, mapungufu, safu ya mashambulizi, kuwa na upungufu wa watu kwenye eneo la ulinzi, pia kuwa na maswali kwa baadhi kwamba anapokosekana mtu fulani nani ambaye anaweza akachukua nafasi yake. Kiujumla kikosi chetu bado hakikuwa tayari kwenda kushiriki katika mashindano hayo makubwa, lakini hatukatai ya kwamba tulikuwa tunastahili kwenda kushiriki ikiwa ni kama record kwa upande wetu, kwamba tungepata hiyo nafasi tungeenda kuandika record kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza imeweza kushiriki finals za World Cup. Watu wangejisifia sana hapa, sherehe zingekuwa ni nyingi, kauli za pongezi zingekuwa ni nyingi kwa benchi la ufundi, pongezi kwa serikali zingekuwa ni za kutosha bila shaka, lakini tulikuwa tayari kwamba kikosi chetu kimekomaa kwenda kushiriki mashindano hayo makubwa? Jibu ni hapana, kwa sababu bado kwanza tunatafuta kuimarisha identity ya mpira wetu wa miguu. Ndio kitu ambacho tunapambana nacho kwa asilimia kubwa. Ndio maana tunakuwa tunasisitiza pia hata benchi la ufundi chini ya Hemed Suleiman Morocco, hebu liheshimiwe kwa hichi ambacho wanachokifanya kwa asilimia kadhaa, lakini hatuwezi kuwazuia watu kutoa maoni yao juu ya benchi la ufundi, lakini kazi wanaoifanya ni nzuri kwa kuanza na msingi tu wa kutengeneza timu ambayo miaka inayokuja itaweza kutoa kitu bora.